Mechi hii imekwisha. Sasa tunakwenda kukaa kuangalia nini cha kufanya. Kwa sasa sina la kusema kwa mechi hiyo inayokuja kwa sababu inabidi tukae na walimu, tukae na management, tukae na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mechi hiyo. All in all niseme tu kwamba Orlando ni timu nzuri, imekuja kucheza vizuri, ina nidhamu, ina discipline, imeiheshimu Simba na tumepata penalty, tumeshinda goli. Lakini waambie tu kwamba Simba ni timu kubwa na tunaweza kupasua kwenye mashindano haya. Hata kidogo. Nataka niseme hii ni robo finali, sio mechi, sio timu ya kushinda goli 4, goli 5. Hii ni robo finali. Kafuatilie timu zote sasa hivi. Nafikiri timu za Libya zimetoa draw leo. Sasa hilo ushangai. Kwa hiyo kupata ushindi wa goli moja kwenye mechi kama hizi ni faida kubwa kwetu.
Bernard Morrison kwenye mchezo wa marudiano hata kuwepo. Ili kwenu mnalionaje na hofu gani?
Iliyoshinda hapa ni Simba. Bernard ni mtu mmoja, of course tunaheshimu mchango wake kwenye mashindano haya, lakini sisi tunasema timu, hatuzungumzii mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji wote wametimiza wajibu wao, wamepambana na waweza kupata matokeo. Umeona leo Onyango hakuwepo, lakini aliyokuwepo amefanya kazi nzuri. Simba ina kikosi kipana, yoyote anayeweza kucheza ana perform kwa uwezo mkubwa, na sina shaka na wachezaji wangu, sina shaka na technical bench langu. Naamini kabisa kwamba yoyote itakavyokuwa, leo ulimuona Kanuti hayupo, wale waliokuwepo walifanya kazi, hukuona pengo kabisa.